Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media. Hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni mood gani. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny, na siku ya leo tunataka tuchambue, tujue ni nini kiini kakusababisha Diamond Platnumz na Alikiba wakuwe wako na beef sana, ambayo ni beef ambayo imekuwa for the longest time sana, zaidi na zaidi. Kumekuwa na rumors zimekuwa zikiendelea sana, watu wakisema eti Diamond Platnumz aliweza kumweka Alikiba kwenye nyimbo yake ya Lala Salama aweke verse, na then baadaye Diamond Platnumz akaweza kudelete ile verse ya Alikiba. But leo tunataka tujue ni kweli au sio kweli, tujue chanzo cha beef kamili ilikuwa wapi. Kitu cha kwanza, tunawapongeza sana Alikiba na tunampongeza sana Diamond Platnumz kwa kushikilia kwenye hii game, na hii game imekuwa ni tough sana na wamekuwa wakishindanishwa na unapata wanakwenda juu wote wawili na wanafanya kazi ambayo ni mzuri. Both party wanafanya vizuri, hao wasanii wawili ambao wanatokea pale Tanzania. But leo tunataka tujue whether Diamond Platnumz aliweza kudelete ngoma verse ambayo Alikiba alikuwa ameweka pale kwenye studio za KGT, ndio tujue mambo ilikuwa namna gani, ilikuwa real ama ilikuwa wameanzana na beef ingine tofauti kando na kudelete verse ya Alikiba. Tukianza na Alikiba, Alikiba kwenye that status ya beef yao alikuwa ameweza kuelezea pale awali, akasema Diamond Platnumz aliweza kudelete nyimbo ambayo alikuwa ameweka verse. Sasa anasema alifanya kazi kubwa ya kuweka nyimbo, alafu baadaye unapata Diamond Platnumz alikuja akaimba ile nyimbo, ile verse yake, Harmony akapiga vile vile the same, ukapata ile verse ikakuwa wamebadilisha na wameweza kumtoa Alikiba kwenye hiyo nyimbo wakiwa na Diamond wakiwa na producer ambaye anajulikana KGT. Na pia akiulizwa aliweza kusema hicho ndio chanzo, aliweza kusikia vibaya, akaona ni kama Diamond Platnumz wamemdharau sana zaidi na zaidi, na from that chuki imekuwa ikipanda, mambo ma friends wakaingilia pale katikati wakachocha na vitu zikakuwa Diamond Platnumz na Alikiba wameanza that beefing style na wamekuwa na hiyo chuki. Though ukisikia wakiongea unapata hawana ubaya ama hakuna mtu ambaye ako na ubaya na mwenzake. Tukikuja upande wa Diamond Platnumz unapata kuna vitu ambazo waliweza kuelezea tofauti kidogo, lakini ziko similar na Alikiba. Diamond Platnumz alisema kuna kipindi alikuwa kwenye studio na akapata Alikiba pale ndani ya studio. Na kwenye that studio KGT Studios, Diamond Platnumz alikuwa na song ambayo ilikuwa ni Lala Salama, na ikakuwa anataka Alikiba aweze kuweka verse pale kwa ile nyimbo, but instead ya Alikiba kuweka nyimbo akaweka harmony according to Diamond Platnumz jinsi alivyoelezea, akasema nyimbo haingekuwa mzuri wakati mtu ameweka harmony. So after ilikuwa inafaa Alikiba aweke verse, but aliweka harmonies kwa hiyo nyimbo. But Diamond akiwasiliana na Wasafi Media hakuweza kusema whether aliweza kufollow exact tune za Alikiba. So Diamond Platnumz na Alikiba beefing yao imekuwa sana sana, chanzo ilikuwa ni Diamond Platnumz kudelete verse ama melodies za Alikiba wakiwa kwenye studio pale Tanzania za KGT. Diamond na Alikiba bado wana maintain urafiki, though unapata hawako close sana, kila mtu anafanya mambo yake, hawafanyi kolabo kama tunavyoona wasanii wengine wanafanya pale Tanzania. Kila mtu amejieka pembeni akifanya vitu zake, but kwa sauti zao unaweza ketela hakuna mtu yuko na ubaya ama Diamond Platnumz kitu ambacho aliweza kukifanya by that time, kwa sasa hivi hana that beefing na yeye, akisema kushindanishwa wakati mwingine ni kitu ya maana sana sana kwenye industry ya music. Hivyo ndio Alikiba na Diamond Platnumz waliweza kupata Beef yao na inaendelea mpaka kwa sasa. But mafans wa Alikiba ndio mafans wa Diamond Platnumz, manake industry ni kubwa, effort ya kila mtu unapata, kila mtu yuko pale kwenye top. So tunawashukuru sana, wamekuwa na entertain na wanazidi kuentertain, kutoa mangoma kali kali kila siku, watu wawili, na wazidi kutupatia kazi ambayo ni hatari sana sana hapa East Africa. So kwenye wale wamekuwa wakiniambia nifanye uchambuzi, uchunguzi kuhusiana na Diamond Platnumz na Alikiba, chanzo cha beef yao, hicho ndio chanzo mmeweza kujua. Na pia kwenye comment section nenda pale type utuambie chanzo cha Alikiba na Diamond Platnumz, wewe unaona ni gani pale kwenye comment section. Na asanteni sana mafans wa Black Mind Production, God wa bless sana, manake mmekuwa na sisi kuanzia mwanzo na sasa hivi tunazidi kupanda, tunataka kupanda kwenye levels za kimataifa kwenye hii channel ya Black Mind Production Media. So tunawashukuru sana sana sana. Na mafans wa Black Mind Production Media, ukikuwa na biashara yako kidogo pale mtaani, unaweza kutucontact tukufanyie advertisement hapa kwa Black Mind Production. Namba ziko kwenye description pale, unaweza tu reach out hapo, kuna Gmail, utuandikie ujumbe tuweze kuwasiliana na wewe, ndio tuweze kukupromotia biashara yako kwenye e-television ya Black Mind Production Media. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny, nikiwa ndani ya BMP, Black Mind Production Media, Great in Greatness.